Na hapa ni kwenye dimba la Benjamin Mkapa na nilipo ni miongoni mwa barabara maarufu sana kuelekea geti namba D ambalo ndio geti kubwa la kuingilia uwanjani kwa mashabiki ambao wanaingia uwanjani kwenda kutazama mpira. Leo ni sikukuu kwa wananchi, sikukuu kwa Young Africans, Yanga Day ndio leo ambao kinakwenda kupigwa kipute hapa na tamasha zima itafanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Eneo ambalo nipo mimi ni eneo ambalo ni karibu kabisa na foleni ya mashabiki kwa ajili ya kuingia uwanjani. Bana, foleni ile pale ukiangalia vizuri kwa picha angavu kupitia Mpenja TV unaona namna ambavyo mashabiki wamejipanga na utaratibu wa kuingia uwanjani unasimamiwa vizuri na watu wa usalama, lengo ikiwa ni watu kuingia mapema na kutafuta nafasi za kukaa kwa ajili ya kusubiri muda husika wa tamasha la Yanga Day ambalo litaanza leo. Mimi niko hapa, lengo nataka kuzungumza nao walau tupate maoni ya kile ambacho wanaweza kutueleza mapema hivi. Nani ambao natamani kumuona? Kipi cha tofauti ambacho wana expect kukipata kwenye siku ya Yanga Day leo? Hii ni Mpenja TV. Jina langu naitwa Diego, karibu sana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kuna vingi ambavyo tunaweza kuzungumza nao kwa ajili ya kuweka sawa na kuhakikisha sikukuu yao inafana na wanatueleza kile ambacho wao wanatamani kukiona. Njoo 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 tupige nao story. Tuko live kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sako kwa bana, njoo. Bana, vipi?
Shwari kaka, kwema kama kawa.
Kama kawa. Bana, niambie kwa haraka haraka nani ambaye unatamani kumuona leo?
Ah, sawa, wachezaji wote ndugu yangu, wote wachezaji wote, Pacome, Chama, Dube.
Wote.
Yaani leo ni furaha, leo ndio siku ya wananchi. Ile jana kwa Bonanza. Leo ndio shughuli yenyewe. Leo ndio tunaenda kuoa. Siku ya wananchi, wananchi.
Sawa, bana njoo. Mimi sijamaliza. Njoo tuendelee kuzungumza nao. Wao wenyewe watatuambia nani ambao wanatamani kama kawa mimi siji. Njoo tuendelee kuzungumza nao. Njoo nyuma huku, sogea sogea sogea. Sogea tuweke maneno, sogea tuweke maneno. Bana mtaalamu vipi?
Very fresh kama kawa.
Kama kawa. Bana, kwa haraka haraka nani ambao unatamani kumuona leo?
Haraka haraka. Wapinzani waumie.
Wapinzani waumie.
Clatous Chama.
Sasa pale kuna fujo. Subiri hawa wamalize. Nani mwingine?
Wa kwanza ni Chama.
Chama.
Ehe, wa pili Dube. Yaani hawa wawili mimi yani leo wengine wote nishawajua. Kikosi changu wote nakijua.
Ukiona wawili safi.
Yaani swafi kabisa, roho yangu inasuzika.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Bwana anko, nani ambaye wewe unatamani kumuona kwa upande wako?
Mimi nataka kumuona Khalid Aucho.
Khalid Aucho. Hujamzoea tu shekhe.
Tushamzoea, lakini ukiangalia namba sita yake kwa Tanzania hii, hakuna mfano wake.
Mna mahaba.
Ya, pamoja na mahaba, lakini wenyewe angalia wanakuja midfield wengi, lakini pale ni mwisho wa breki kabisa.
Sawa sawa. Bwana asante sana. Ndio endelee kuzungumza na wadau. Tukutafute nyuma kidogo huko. Tunakopa foleni. Bana. Bana mjomba maglasi vipi?
Poa.
Hii hapa mwanangu. Bana hujakula jezi afu bonge la maglasi hili nimelielewa hili.
Kama kawa. Au sio?
Bei gani hilo mwanangu?
Ah, hii kama laki hivi.
Laki. Sawa, hivi haraka haraka nani ambaye unatamani kumuona leo kwenye Yanga Day?
Chama. Clatous Chota Chama.
Chama.
Ya, Pacome. Ya, wana Prince Mpumelelo Dube. Ya.
Anaitwa Prince nani?
Mpumelelo Dube.
Sikusikii vizuri.
Prince Mpumelelo Dube.
Mpumelelo.
Ya.
Okay. Yeye peke yake na Chama na Pacome.
Kibao twaziliki. Ya, MP.
Sawa sawa.
Sawa.
Hongera sana mwanangu. Sema jezi hamna.
Naenda kuchukua.
Wapi wakati tunapanga foleni ya kuingia ndani?
Naenda kuchukua hapo.
Unaenda kuchukua wapi jezi?
Si hapo.
Sasa wewe foleni ya kuingia uwanjani jezi unachukua wapi? Bana jezi anachukua wapi? Mbona muongo huyo? Hata wewe jezi huna. Vipi lakini?
Tunachukua ipo ndani safi kaka.
Ipo ndani kwa nani? Kwa nani?
Kwa jamaa wangu ametangulia.
Ametangulia.
Ametoka mkoani.
Au unanipiga fix?
Hapana mwanangu.
Sawa. Nani ambaye anatamani kumuona leo kwenye siku yenu?
Dube, Prince Dube.
Okay. Kwa mtazamo wako Mbeya sehemu gani?
Nimemfuata kutoka Mbeya. Mbarali.
Ah, Mbarali.
Ndio.
Wewe Mwaisa eh?
Hapana.
Wewe na sio Mwaisa tena. Mimi ngajua Mwaisa. Kwa nini nikwambia Tombombo?
Tununu.
Nakubali. Kuja hapa.
Sana.
Hamna noma tu. Bana kama kawa.
Hamna no.
Sio kwa hivi sasa tulengane wote. Kwema.
Kama kawaida.
Mimi nataka uniambie nani ambaye anatamani kumuona leo kwenye kile cha Yanga Day?
Dube, Aziz Ki, Jean Baleke, umeona Ibrahim Bacca, umeona. Sasa mnaweza kwa tuko moja kwa sababu jana wenzetu wametamba sana yani. Wamepiga mtu goli mbili. Sasa kikosi chao bado kinasuka, bado ni kipya. Sisi hatusumbui. Umeona? Bado utano ziko vile vile. Kwa sababu vibe kama ile watu kama hivyo watu wanaingia.
Vibe safi, vibe safi.
Uwanja sasa tunaojaza ujue. Umebaki nusu. Uwanja umebaki nusu.
Hamna mpaka saa ngapi mtoka mmejaza?
Tunamaliza uwanja huu. Uwanja umebaki nusu. Umeshaelewa? Mpaka saa 7 uwanja ushajaa tayari. Umebaki nusu.
Kwa mtafanya kama wenzenu jana.
Nani? Kuna nani? Sio tuwajui hao, Simba kitu gani babu?
Simba.
Sio tuwajui.
Pia huko
Sisi watu wajui.
Sawa.
Sisi tunaangalia upande wetu sisi, sisi watu wajui.
Sawa.
Leo tunajaa yani Yaani full house, full house. Hamna tiketi za kulangua. Hamna tiketi za kulangua. Full house. Hatulangui.
Nani kalangua?
Eh?
Nani kalangua?
Upande wa pili. Timu yao ndio maana mkichukua timu yaani kwa bei rahisi kwamba mradi wacheze wape moyo mashabiki. Lakini timu yao bado wanatengeneza timu.
Zile janja janja.
Sawa eh? Ya janja za upande wa pili, yani kona kona, hamna shughuli. Hana mpira. Uwanja unajaa. Umeona hapa package ya watu hapa full yani. Sawa eh? Bado saa 4, saa 4, saa 4. She, saa 4.
Kweli baba.
Saa 5 dakika 25. Saa 7 uwanja ushajaa. Nakwambia hivyo. Yaani hana shughuli yoyote. Yaani bado tano bado zipo pale pale. Tusubiri tarehe 8. Tarehe 8 tukutane tarehe 8. Tarehe 8 hapa kwa Mkapa.
Habari sasa hizo.
Salama hali.
Nzima.
Zima uko poa.
Mimi natamani niambie nani ambaye anatamani kumuona leo kwenye siku?
Yaani kwa siku ya leo wa kwanza nataka kumuona ni Aziz Ki.
Aziz Ki. Hujamzoea?
Kuzoea na mbali na kumuona leo mbali. Yaani leo mimi nataka Aziz Ki nimuone.
Chama
na Chama mwenyewe.
Chama mwenyewe mdata, lakini Chama yupo, lakini yule yupo, yule Azizi ndo alicho, yaani yule ndo kila Yaani roho yangu iko hivi, iko hivi na Azizi.
Yaani wewe Azizi roho yako. Una mahaba.
Mahaba yake yote kupita maelezo. Yaani mambo yote Azizi. Na yaani Azizi.
Na Prince Dube. Dube leo.
Umeona? Azizi. Yaani mambo ndio mimi nataka Azizi.
Hongera sana.
Asante.
Atawaua Aziz Ki. Yaani sina Chama na Dube kazi wanayo. Alafu jana mpira wa jana mimi nimeuona. Jana hakuna mtu wa kumfunga yani Diarra kwa mpira ule pale, hamna goli ya kumfunga Diarra. Never, haitatokea.
Lile goli la Mavambo ile Diarra afunge.
Diarra afungwi. Miaka 800, miaka 70 nakuambia haitatokea.
Umeanza 800 umepunguza mpaka 70.
Yaani hiyo nimekwambiaje, miaka 800 mpaka 70. Simba kwanza tunashindana na mnyama wa nini? Mnyama tatizo lake ni lazima ugundue kwanza kitu kimoja, mwenye experience. Mungu mwenyewe alisema usiweze kujifananisha na mnyama, haitatokea. Haitatokea, ni kitu ambacho never. Mimi mwenyewe hata nilikuwa napenda timu nikaanza kufikiria mimi nijifananisha na mnyama. Mungu mwenyewe amekataa hicho kitu. Haipo. Kwa hiyo sisi tuna experience Yanga, da Young Africa. Tuna maisha ambayo tunajua kabisa hiki kitu kinaleta ladha ndani, hata ukikitamka unajua. Lakini ukiniambia mnyama, mimi nijifananisha na mnyama, Mungu haipo hiyo. Ni never.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Amna leo mnashinda ngapi?
Leo. Yaani leo tunapiga 4, alafu tukipiga 4 hawa watani wetu kama siku ile tuliwapiga tarehe 5 tukawapiga 5, tarehe 8 tunawapiga 8. Hiyo iko make sure.
Sasa watani wameingia leo, watani hawapo.
Mimi Leo ni 4.
nazungumzia leo.
Tunaweka half for half. Tunapiga 4, alafu kwa sababu hao ni majirani zetu tumewakaribisha. Kwa hiyo tusiwafunge sana. Ila hawa watani tarehe 8 ni 8. 8 kwa sababu mwaka jana tuliwapiga 5 tarehe 5. Na mwaka huu watapigwa yani 8. Sijaona kumfunga Diarra hata siku moja.
Maoni yako mimi sina nguvu ya
Mimi ninachoomba kwamba maoni yangu ile timu kwanza wenyewe wameshasema wamechukua watoto. Sawa. Kama wamechukua watoto, watoto wanajulikana. Siku zote mtoto anatakiwa aende shule, mtoto anatakiwa aende darasani. Yaani kabisa ndio sheria yake. Mtoto anatakiwa kae na mzazi wake. Na siku zote wanasema tumechukua wazee. Hivi Tanzania hii hapa tukasema wazee wote waondoke. Kwa wewe make sure yako unavyojua, wazee wote waondoke.
Kwa mimi nini?
Wewe unavyojua na ujana wako.
Kwa mimi nini? Rudia mzee wangu. Kwa nini? Kwa mimi make sure
wewe na ujana wako. Hebu tuwaondoe wazee, tuwapeleke labda tuwapeleke nchi yote. Tubaki vijana tu. Unafikiri vijana watapona? Wengine wataenda polisi, wengine watakufa. Bila wazee hakuna kitu. Wazee lazima wawepo wawili watatu, maisha yaendelee. Kwa hiyo watoto chao ni shuleni.
Sawa.
Ndio ninachokuambia.
Bana hongera sana.
Asante, nashukuru, big up.
Njoo tuendelee, mimi sijamaliza. Ya natafuta wadau wa kuzungumza nao. Njoo tuendelee kuweka maneno hapa na watu wa Yanga. Bana vipi?
Kama kawaida mwanangu. Kama kawa.
Kidogo hivi. Kwema?
Fresh kabisa.
Mimi nataka uniambie nani ambaye anatamani kumuona leo kwenye kilele cha Yanga Day?
Na Yanga Day yani Dube, Chama, Abuya.
Sogea kidogo.
Yaani maagizo mapya yote, yani watu wa kazi afu napenda pale ni waone. Alafu hao sio wanasema ubaya bora, si ubaya tunauendeleza.
Wao wanasema ubaya umerudi.
Si ubaya tunauendeleza. Tunauendeleza. Yaani pale tuko mahali tukoishia tunaendelezea. Na tarehe 8 yani tutampiga 5 yani zile zile. Akija akiingia kwenye mfumo tu tutampiga 5 zile zile.
Mnyama.
Mnyama ana timu kwanza jana umemuona anaungaunga.
Sisi tupo vizuri na tunajiamini. Au mziki mwenyewe unauonaje?
Mimi nikuulize wewe mziki unauonaje?
Mziki upo vizuri.
Mziki wa jana umeuonaje?
Mziki wa jana ule mbovu, viungo pale kati wanagongana gongana. Labda kidogo kipindi cha pili ndio kidogo timu imeonekana. Lakini bado.
Kwa hiyo mziki wao na mziki wenu hailingani.
Hawezi kugusa kabisa.
Mziki upi mzuri?
Yanga unatisha.
Mziki wa Yanga
Yaani Afrika nzima wanaogopeka. Yaani Mamelodi wenyewe kaambia kuna Yanga Afrika, wanasema hao na timu.
Sawa.
Nakubali. Baridi mwanangu.
Bana, hao pia ni mashabiki wa Yanga ambao wanaendelea kujitokeza kwa dimba la Benjamin Mkapa. Kwa namna moja au nyingine, hivyo ni vigoma. Bana, ndio tuendelee. Tuendelee hapa Kigoma kidogo kimetupa mapumziko. Bana, kwema.
Hiyo bali.
Unachamba koo kwanza mtu mzima.
Unasema?
Unachamba koo kwanza.
Chamba koo kidogo.
Mapema.
Kwa mapema kabisa.
Ukiingia uwanjani uwe fiti.
Iwe fresh kabisa.
Sawa. Nani ambaye unatamani kumuona leo kwenye kile cha?
Max Nzengeli, Prince Dube, Baleke.
Baleke. Bana, wewe ndio mtu wa miongoni mwa watu wachache ambao hawajamtaja Chama.
Chama namfahamu, fundi wa mpira sana. Namfahamu, najua ubora wake. Najua ubora wake. Hiyo mtu ambaye anataka nikamwangalie Nzengeli amebadilika sana.
Mtu sana.
Yaani amekuwa Nzengeli atakiwa akacheza ligi kuu Faransa. Nzengeli kawa hatari kweli kweli. Na ndio MVP mpya mwakani.
MVP.
MVP.
Umempa wewe tayari. Umemvika.
Naamini atakuwa. Okay. Max Nzengeli MVP wa mwakani.
Kwa imani yako.
Kwa imani yangu.
Leo ni hatari. Kwanza zungumza na wadada. Mambo?
Poa.
Mzima. Sasa ile la kuziba uso. Ile la kuziba uso. Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa 5.
5. 5. Oya. Hivi kwa haraka haraka. 5 5. Nisikize mimi. 5 nisikize mimi. Nisikize mimi. Ni Haya, wapishe sawa. 5. Ni mchezaji gani unatamani kumuona leo?
Wewe ukuwepo.
Taratibu. Mchezaji gani unatamani kumuona leo? Nijibu basi 5.
Chama.
Chama. Okay. Hivi. Hilo jina lako ni nickname?
Jina langu.
Unaitwa 5. Maana hii mpya hii. Mwenzio huyo.
Mwenzangu.
Kweli anaitwa 5?
Anaitwa 5.
Kwa nini 5?
Kwa sababu 5.
Kwani asingeitwa 2?
5.
Au 0?
5.
Mtu ambaye jina la namba.
Jina lake 5.
Ah, wewe dadake.
Dadake.
Na wewe unaitwa ngapi? 6.
5.
Wewe unaitwa ngapi? 6?
Hapana.
Ngapi wewe?
Edita.
Rita.
Edita.
Elita.
Edita.
Edita. Ah, ukitoa zile D pale ukiweka C inakuwa 6.
5.
5. Uniambie unatamani leo mshinde goli ngapi? Kama jina lako.
Kama jina langu lilivyo lenyewe.
Sawa, hongera sana. Baba kuzungumza nao. Tuzungumze na wanamichezo, tuzungumze na mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa kwa dimba la Benjamin Mkapa. Lengo tupate maoni yao kwenye kile ambacho wanataka kutueleza. Njoo tuvute foleni. Niko na wadau. Karibu sana. Bana vipi?
Fresh na kwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Yaani sijakusogelea ushaniita.
Ya, kwa sababu nawajua.
Nakubali hapa bwana.
Ya.
Hamna leo ngapi?
3-3 bila.
3 bila.
Wewe unamjua mwenyewe Azizi alivyo. Dube yuko mbele pale. Unafikiri kuna nini tena? Balaa tu, bakola tu.
Sawa. Nani ambaye unatamani kumuona leo?
Azizi tu.
Azizi.
MVP.
Hamjamchoka?
Tunamchokaje?
Kama si upo kila siku, si wa nyumbani.
Hatuwezi kumchoka sababu kila siku anafanya kitu kizuri.
Okay.
Yeah, hatuwezi kumchoka kwa sababu hiyo. Kila siku anafanya kitu kizuri, kila siku tunamuona mpya. Yeah, na ndio maana hatutaki aondoke.
Vipi kuhusu Chama?
Bonge moja la mchezaji, bonge moja la player. Wapinzani sasa wanasema saizi alikuwa chiba kwao. Kwa tu sisi yule bonge moja la player. Yanga hajawahi kumsajili mchezaji mbovu. Mchezaji mbovu abaki Yanga, lazima aondoke. Hata ukikaa miezi miwili tu akishakuona wewe ufai unajichenga mapema tu. Wewe unamjua engineer mwenyewe alivyo. Akwepeshi. Ukifanya vizuri unabaki, ukifanya vibaya unaondoka.
Sawa.
Si hatukumbatii watu. Mtu ameondoka huko sijui amewatapeli, amerudi tena, wamemwomba wao msamaha. Jana wanasema wamemsamehe. Kumbe si Kibu? Kibu amemwomba wao msamaha arudi. Alafu leo wanasema wao ndo amemsamehe. Kama sio uongo kitu gani?
Una za ndani sana kaka.
Mimi sina kwambia.
Una za ndani.
Blaza leo si tupo. Zimepungua chini ndogo tatu.
Leo.
Tatu.
Hapo hamna.
3 bila.
Kama Dube hajafunga mimi nitafute popote, namba yangu ya simu nakugea. Una shilingi 10,000.
Taja.
0712590932. Shilingi 10,000. 0712590932. Mimi nakutumia shilingi 10,000.
Mtu si mbwa. Taiwashia hiyo.
Haina noma
brother. Muhimu hela, si ndio? Ndio. Sasa kuja jambo la hela tena kuliacha sasa.
Hawezi.
Dube asipoingia kama mtu mimi nakukuta. Bana hamna noma ndugu yangu.
Haina noma.
Poa poa. Banjo, tunaendelea kupata maoni kwa mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa uwanjani. Lengo ni kuzungumza nao kwenye kile ambacho wanaweza kutueleza. Nitafute mwanadada hapa. Tafute mwanadada. Mwanadada hapa mdogo mdogo. Sio mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mniambie ni mchezaji gani ambaye leo unatamani kumuona?
Mimi mchezaji ambaye ni siwezi kuishwa naye hamu Aziz Ki.
Okay.
Yaani huyo ndo ninayempenda zaidi.
Una mahaba na Aziz.
Sana.
Mahaba.
Sana.
Okay. Wewe wachezaji wote wasicheze awepo mwenyewe tu burudani.
Mimi nampenda sana Aziz Ki.
Okay.
Sana.
Sawa sawa. Hongera sana.
Asante.
Hapana, njoo tuzungumze na hawa hapa pia. Anajificha kwenye ukuta. Sasa huo ukuta huko uoni. Huko uoni mambo. Mambo vipi dadangu?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Safi unamtaka. Kwema?
Kwema.
Niambie mchezaji gani ambaye leo unatamani kumuona?
Ninajieleza.
Na sijaona, sijasoma. Pacome. Ah, okay. Sawa. Bwana, hawa ni mashabiki wa Yanga. Mimi nataka tulimalize hili. Niko kwenye dimba la Benjamin Mkapa na hii ilikuwa ni ripoti ya kile ambacho kinaendelea na namna ambavyo muonekano wa nje ulivyo. Foleni ni kubwa, mashabiki tayari wameanza utaratibu wa kuingia uwanjani kwa ajili ya kutafuta nafasi na kusubiri muda ambao tamasha la Yanga litaanza na muda wa mchezo husika. Mimi naitwa Diego, hii ni Mpenja TV, kaa na sisi. La mashabiki wa Simba kutoka Ruvuma ambao lilikuja jana kwenye Simba Day, na hapa ndipo ambapo wanaanza safari ya kuondoka kwa ajili ya kurejea Ruvuma, lakini wanapita kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na leo ni Yanga Day, wanapishana na umati wa wananchi, na hii ndio ladha ya mpira, hii ndio ladha ya football, na huu ndio utani wa jadi, wakitaniana kwa namna moja ama nyingine. Hao mashabiki wa Simba kutoka Ruvuma wakiwa wanarudi kwao. Uwanjani kwa mashabiki wa Yanga leo kwenye tamasha la Yanga Day. Na hivi ndivyo namna ambavyo viongozi wa usalama wanasimamia swala hili na mashabiki wanaingizwa ndani taratibu kwa utaratibu wa namna yake, lengo ikiwa ni kuingia mapema na kupata nafasi ya kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia kilele cha Yanga Day. Leo ni sikukuu yao wananchi huko kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapa kwenye sherehe za Yanga Day, ambapo watashuhudia mchezo pia wa kirafiki na kuona baadhi ya wachezaji wa timu yao zikiwemo sajili mpya ambazo zimesajiliwa msimu huu. Kwa utaratibu wa namna yake, tayari mashabiki wanaingia uwanjani na dimba limeanza kupendeza kwa rangi ya kijano na njano.